Karibu katika MCL Matukio leo Julai 3 mwaka 2017, na anayekuletea habari hizi ni mimi Janet Mesomapya. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amewasili jijini Addis Ababa, Ethiopia usiku wa jana Jumapili kwa ajili ya kuhudhuria mkutano wa wakuu wa nchi na serikali. Mwandishi wetu ana taarifa zaidi.
Mama Samia anahudhuria mkutano huo kwa niaba ya Rais Dr. John Magufuli. Baada ya miaka mingi, mkutano huo unatarajiwa kuhudhuriwa na nchi zote za Afrika kama wanachama wa Umoja wa Afrika baada ya umoja huo kuirudishia Morocco wanachama. Kwa muda mrefu, Morocco imekuwa ikishiriki mikutano hiyo kama mwalikwa baada ya kusimamishwa kutokana na mgogoro wake na Sahara Magharibi ambayo inadai kujitenga kutoka Morocco. Pamoja na mkutano wa wakuu wa nchi, pia kutakuwa na mikutano mingine itakayohusisha taasisi zilizo chini ya AU. Huu ni mkutano wa kwanza kuandaliwa chini ya uongozi mpya wa AU.
Idadi ya hisa zilizouzwa na kununuliwa wiki iliyopita katika soko la hisa Dar es Salaam DSE zimepungua kutoka hisa milioni 2.39 hadi hisa 335,000. Tupate taarifa zaidi.
Ofisa mwandamizi masoko wa DSE Mary Kinabo amewaambia waandishi wa habari leo Jumatatu kuwa hali hiyo imechangiwa kwa kiasi kikubwa na sikukuu ya Eid iliyoangukia siku za Jumatatu na Jumanne wiki iliyopita. Mwandishi wetu Elizabeth Edward anaripoti kuwa kutokana na kutofanyika kwa biashara ndani ya siku hizo mbili, thamani ya mauzo ya hisa imepungua kutoka shilingi 19 bilioni wiki iliyopita hadi shilingi 412 milioni wiki iliyoishia Juni 30.
Yamepungua. Kwa wiki iliyopita tuliuza hisa milioni 2,300,000, kwa wiki hii zimeshuka mpaka hisa 330,000, kuchangia mauzo kushuka kutoka bilioni 19 mpaka shilingi milioni 412.
Katika hatua nyingine, Kinabo amezungumzia shindano la DSE Scholar Investment Challenge 2017 ambalo jumla ya wanafunzi 11,000 wa vyuo na sekondari wamejitokeza kushiriki.
30 Juni ilikuwa ndio mwisho. Tumeweza kupata wanafunzi 11,000. Hii ni hali tofauti na kwa mwaka uliopita ambao tulipata wanafunzi 3,200. Kwa mwaka huu tunaweza tukasema kulikuwa kuna mwamko sana kwa wanafunzi wa vyuo vikuu na shule za sekondari ambao na wenyewe walishiriki kwa mara ya kwanza. Na pia katika shindano hili washindi rasmi watatangazwa tarehe ya wiki inayokuja kwa kutokana na kutaka kujua uchambuzi wa masuala ya nani ameshinda, ameongoza vipi.
Serikali imeanzisha mpango maalum ujulikanao kama biashara ya utalii kwa njia ya mikutano wenye lengo la kukuza na kuongeza kipato katika sekta ya utalii nchini. Mwenyekiti wa Bodi ya Utalii Tanzania Jaji Thomas Mihayo amesema kuwa wanatarajia kukuza sekta hiyo kupitia mikutano mbalimbali ya kimataifa ambayo itafanyika hapa nchini.
Let's take advantage of this undiscovered niche, of this undiscovered vertical. The country has got all the nuggets, all the assets that will appeal to what we call meeting planners, will appeal to the MICE sector. And the question is getting ourselves organized, getting ourselves ignited, getting ourselves passionate, and going into the marketplace with a hard-working, measurable strategy.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya AICC Balozi Ladislaus Komba amesema kuwa nchi nyingi zimetumia mikutano ya kimataifa kama sehemu ya kukuza utalii, kwani wageni wanaokuja wanapata fursa ya kutembelea moja ya vivutio vyetu.
Mtalii anayekuja Tanzania akiwa kwenye mikutano, baadaye wakati wa kupumzika atapenda kuona vivutio vingine, atapenda kuona utamaduni. Kwa hiyo hii inaongezea, sio kwamba inaondoa vile vivutio vya asili, lakini inasaidia pia kufanya utalii sasa wa Tanzania uwe mtamu zaidi. Ni kama vile tungesema unapika chakula, sasa unaongezea na mahanjumati na vivutio vingi zaidi.
Na katika michezo, kesi inayokabili rais wa TFF Jamal Malinzi, katibu mkuu wake Celestine Mwesiga na mtunza fedha Msiande Mwanga imeahirishwa hadi Julai 17. Kwa mara ya kwanza, watu hao watatu walifikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu mwishoni mwa wiki iliyopita wakikabiliwa na mashtaka 28 yakiwemo kadhaa ya kutakatisha fedha. Kutokana na mashtaka hayo, wamenyimwa dhamana na wamerudishwa rumande kusubiri usikilizwaji wa kesi hiyo.
Hadi hapo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Ili kuzipata habari hizi kwa undani, tafadhali wahi nakala ya magazeti ya Mwananchi, Mwanaspoti na Thecitizen hapo kesho. Tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii nayo itaendelea kukupa habari kemkem zinazojiri hapa nchini na nje ya nchi. Asanteni.